Hebu sogea kwanza. Yuko wapi mbona haonekani? Yuko wapi?
Kaka.
Ndugu yangu. Vitu vya serious unafikiri unakuja kuleta masiara rafiki yangu, vitu vya serious. Oh, unajua mwanangu unazingua sana unajua. Unajua nimekumind kinoma unajua. Unajua mimi nitoka nimwacha mshikaji kule nikaja unaleta vitu vya maana kumbe unakuja kuleta vitu vya makuzi.
Serious mwanangu. Yaani unashindwa kuniamini tu. Mimi mwanamke nimemwacha hapo. Unaona hata mikunjo hiyo. Baba, mimi siwezi nikakutoa huko, mimi sio taira, nikutoa huko baba nikulete huko afu hamna kitu. Mimi mwanamke nimelala naye jana.
Kwa hiyo unafanya mimi sina akili, si ndio unafanya mimi punguani, si unajua ile. Yaani umenitoa kule nimwacha mshikaji pana piga na story unaleta hawa. Tukia hapa ndio nikwambia mwanangu hauko makini. Nimekuja hapo kwa nikatokea mambo kama yale ambayo nilikuwa nafikiria kule unajua.
Kaka.
Hapa mtu yuko wapi? Mwanangu mtu haonekani unajua hapo mwanangu. Nini unafanya yuko wapi? Mambo ya kitu fulani kama unakuleta makuzi.
Yaani sikiliza, mwanamke mwanangu mimi nimemwacha hapa. Sawa. Mimi mwanamke nimemwacha hapa. Na tunavyoona, angalia hata hii mikunjo. Hii mikunjo yote, wewe angalia, alikuwa amelala upande ule. Sawa?
Sasa mikunjo ndio nini? Rafiki yangu unaita shahidi kwenye mikunjo, rafiki yangu mikunjo ndio ina maana gani?
Eh, Mungu wangu, mimi na shida gani sasa?
Sasa mikunjo hata shuka usipotandika kwenye hili sina kaa mikunjo sasa ndio nini sasa unaongea point gani unaniletea sasa? Yaani point za kipumbavu unaniletea rafiki yangu eti mikunjo ndio nini sasa? Kwa sasa sikiliza, unajua kwa mazingira yako mimi nitakukataa unajua, mimi nakukataa kabisa kwa mazingira kama haya.
Unanikataa kisa hili. Yaani mimi kaka siwezi nikakutoa huko.
Poa, sikiliza mwanangu, unajua uko makini kabisa mwanangu. Hauko makini hata kidogo. Na ndio maana tukia kule nikwambia mwanangu hauko makini. Tokea kule unanifuatilia mazingira yako.
Tuondoke, tuondoke, tuondoke.